Ni kwa mara ya kwanza vilabu kutoka nchini Tanzania, hapa nawazungumzia Simba na Yanga, kuweza kufuzu hatua ya robo fainali katika michuano ya CAF, na mashabiki wengi wa vilabu hivi wanajiuliza draw ya CAF itafanyika lini baada ya timu zao kuweza kufuzu hatua ya robo fainali, na wanajiuliza Yanga atakutana na nani na Simba atakutana na nani? Twende sote tuweze kufahamu Simba atakutana na nani, Yanga atakutana na nani, lakini pia draw ya CAF inafanyika lini? Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Draw ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika itafanyika siku ya Jumatano Aprili 5 mwaka wa 2023. Draw hiyo inafanyikia pale jijini Cairo nchini Misri, na hapo klabu ya Yanga lakini pia klabu ya Simba itajua inakutana na nani, lakini mpaka sasa klabu ya Simba ipo katika hatihati kukutana na vigogo hawa watatu kati ya Esperance de Tunis ambaye anaongoza kundi, Mamelodi Sundowns ambaye anaongoza kundi, lakini pia Wydad Casablanca ambaye na yeye anaongoza kundi, kwa sababu katika sheria za CAF kama klabu inaongoza kundi itakutana na klabu nyingine ambayo imeshika nafasi ya pili katika kundi lingine. Lakini kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wao bado hawajajulikana, kwa sababu mchezo wa mwisho ndio utaweza kuamua US Monastir ndio ataongoza kundi ama Yanga wao ndio wataongoza kundi. Kwa hivyo kwa upande wa Simba wanasubiri tu ni nani ambaye ataweza kukabidhiwa kumenyana naye katika hatua ya robo fainali. Hii ni Best TV. Mtazamaji, unaona Simba atakutana na klabu gani? Japo baadhi ya mashabiki wanasema ya kwamba wanamtaka Mamelodi baada ya Simba kuweza kumtandika Horoya bao 7-0. Je, Simba akipewa Mamelodi ataweza kutoboa au vilabu hivyo viwili ambavyo vimesalia, Esperance de Tunis ama Wydad Casablanca? Niandikia hapo katika sehemu ya comment. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.